Naam, assalamu alaikum mabibi na mabwana, assalamu alaikum watazamaji wa Kisiwa Online TV, assalamu alaikum wanamafia wote, assalamu alaikum wa Tanzania kwa ujumla. Leo ni siku nyingine tena tunakutana katika fainali za Kipanga Cup ambazo zilianza rasmi mwezi wa pili mwaka huu na leo hii zinafikia tamati, na timu ambazo zimefanikiwa kufika fainali ni Coastal Boys, wazee wa pwani hawa Mabichi Boy, pamoja na Bayani FC kutoka Kiegeani hapo, wazee wa kubeba nazi. Sasa mimi si mwingine ni mtangazaji wako Hemedi Madada, na pembeni yangu nipo na mchambuzi Alwatani Omari Mwamba, naye pia tuko pamoja katika safari hii. Na mwali kama unavyomuona tayari anang'aa na meremeta kwa ajili ya kuweza kubebwa. Na muona kocha wa Bayani FC yuko tayari kabisa kupanga kikosi chake kwa ajili ya kusaka ushindi wa leo. Nikujuze tu kwamba hii ni fainali ya pili ama fainali ya msimu wa pili ya Kipanga Cup 2023. Fainali ya kwanza ilifanyika 2022. Hii ni fainali ya pili tena, na zoezi la ukaguzi kama unavyoona, mkurugenzi mtendaji wilaya ya Mafia akiwa amefuatana sambamba kabisa na wajumbe wa kamati ya Chama cha Mapinduzi pamoja na afisa utamaduni wilaya, lakini na viongozi mbalimbali wa kiserikali pia wakiwa wanakagua wachezaji. Lakini pia kama nilivyokuambia niko na Alwatan Mwamba. Alwatan Mwamba, unaozungumziaje mchezo wa leo kabla haujaanza?
So dakta, kwamba mchezo ni burudani, pia mchezo ni ajira, na game ya leo itakuwa ni tough kidogo. Hatujajua mashabiki gani watakuwa na taradadi. Taradadi maana yake ni wasiwasi. Kwa hiyo nikisema mashabiki gani watakuwa na taradadi, namaanisha mashabiki gani au mashabiki wa timu gani watakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo je, guta litaenda baki gani kubeba nazi au litakuja mjini? Kwa hiyo dakika 90 za mwamuzi ndo zitamua guta litabaki wapi.
Kwa jinsi mechi za nyuma ulivyotazama Coastal Boys na Kiegeani, unaona kwa wewe jinsi unavyotabiri utabiri wako labda kwa performance ambazo walionyesha mechi zilizopita, kwa leo unavyoona nani ambaye kidogo anaweza akaondoka na guta hili?
Wenyewe wanasema mpira unadunda dunda, mpira unadunda. Tunaweza tukasema ni timu fulani inaweza ikachukua kombe, lakini mpira dakika 90. Ila ukiangalia historia ya Bayani FC ya fainali zilizopita kwamba walijitahidi sana kufika nusu fainali, robo fainali. Kwa hiyo walikuwa na performance ya, naweza nikasema performance ambayo endelevu. Kwa hiyo nahisi au kwa upande wangu mimi ninavyoona Bayani FC anaweza akaibuka na ushindi.
Na mpenzi mtazamaji wa Kisiwa Online TV, nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Lakini nikurudishe nyuma kidogo kwamba raundi hii ama tuseme mashindano haya msimu uliopita alichukua timu ya Majengo, Big Town, na alitolewa katika hatua za mwanzoni kabisa, na unaowaona leo ni ni washiriki, ni timu mpya kabisa ambazo zinafika fainali tofauti na msimu uliopita. Yaani timu zote ambazo zilishiriki msimu uliopita fainali msimu huu hazipo kabisa. Na kama unavyoona ni sasa mtanange unakaribia kuanza, watu wanapiga miayo. Hii ni njaa ama ni nini?
Uchovu tu kwamba kusubiria kipenga muda gani kitapulizwa. Kwa hiyo ni uchovu wa muda mrefu mtu kukaa kusubiria game. Kwa hiyo tunaweza tukasema ni uchovu au pia tunaweza tukasema ni njaa, yote yanawezekana.
Tukio unaliona mbele yako ni ukimya kidogo wa dakika moja kumuenzi aliyekuwa mwenyekiti wa kijiji cha Utende bwana wanamuita Mzee Ali Haruni amefariki dunia wiki iliyopita. Kwa hiyo walikuwa na muenzi. Kandanda limeshaanza kama unavyoona.
Ya timu zote mbili pale zipo uwanjani kuona jinsi gani nani ataweza kuchukua kombe kati ya Coastal Boys pamoja na Bayern Munich. Mpira kama unavyoona umeshaanza, kuna sintofahamu kidogo hapa ambayo imejitokeza. Refa anazongwa pale kidogo na mashabiki kuangalia wapi mpira uende. Tayari jibu limeshapatikana, watu wanajipanga pale kuangalia ni namna gani vipi. Faulu inapigwa kwenda Coastal Boys ambao hawa jamaa wa Bayern FC ndio wanapiga ile faulu kupeleka timu ya Coastal Boys. Golikipa anapanga pale wachezaji wake, anaambia sogea huku, cover huku. Sogea kidogo hapo ni freshi. Kashapanga wachezaji wake pale kusudi kuweza kwamba kuona jinsi gani anaweza kumiliki mpira faulu ambayo itakuwa imepigwa. Mpira umepangwa pale, unakuja inapigwa moja kule, inakuwa hatari kabisa kule, lakini golikipa anakuja anakamata maridadi kabisa. Golikipa Coastal Boys na anauchukua anaurusha mbele kabisa kuangalia jinsi gani anaweza kupambana ili kuweza kuchukua ubingwa ambao wanaopambania katika pambano hili la ligi ambayo ni fainali leo inachezwa kati ya Coastal Boys. Pale kuna mchezaji ameumia na analalamika kabisa pale, nini kimetokea? Wanamzonga Lazimeni pale. Ngoja tuone nini kinatokea. Kadi ya njano inatoka kwa mchezaji wa Bayani FC. Haya, mpira pale, refa anaweka makablasha yake vizuri, anawapanga na kuelimisha kwamba mpira utakiwa hasira, mpira unatakiwa busara, kwa sababu hii ni michezo. Kwa hiyo kinachopambaniwa hapa sio ni vita, ni changamoto ambayo mpira pale tayari umeshaanza pale, unakwenda nini pale, seke seke, mpira unaelekea katika lango la timu ya Coastal Boys kule, lakini mabeki wanacheza vizuri na kwenda, ngome inahamishwa mbele kwa mbele, inakuja inapigwa kule, nini ile. Bado mapambano yanaendelea huku na huku, anaangalia ni jinsi gani pale chenga za hapa na pale zinakwenda. Changamoto iliyokuwepo ya uwanja ni wa mchanga sana, lakini kutokana na mazoezi watu wanapambana hivyo hivyo. Kwenda piga chenga ya kwanza, anakwenda naangalia nini afanye, mpira inakuwa ni foul. Coastal Boys wanapata foul. Golikipa na kiangalia pale nakuta naye ipo tayari kuangalia jinsi gani, kuona jinsi gani anaweza kumiliki shuti ambayo itakuwa limepigwa pale, na naona wachezaji watatu wamejipanga kwa ajili ya kutanda. Refa anaangalia wapi kumekaa sawa ili aweze kutoa maamuzi yaliyo sahihi. Haya, maamuzi yameshatoka, na kuja anapigwa mpira inakuwa hatari kule, lakini golikipa, ile inakuwa ni mpira unatoka nje. Mpira unatoka nje. Haya, tayari ngoma imeshaanza, ipo uwanjani, wanakwenda naangalia mpasi bado tena mpira unatoka nje. Mpenzi mtazamaji wa Kisiwa Online TV, ni kabumbu ambao limepamba moto kweli kweli. Kama tunavyojua hii ni Kipanga Cup, imedhaminiwa na CRDB Bank katika wilaya yetu ya Mafia. Ni mchezo ambao wa fainali tayari hapo awali mechi tofauti tofauti zimeshapita, zimeshatolewa. Kwa hiyo leo mwali yupo uwanjani, kwa hiyo unatafuta nani mshindi ambaye atakuwa ameshinda katika mapambano haya ataweza kuondoka na guta. Kumbuka Coastal Boys ni kutoka Kilindoni maeneo ya Bondeni Pwani, alafu pia Bayani FC ni kutoka maeneo ya Kiegeani. Hapo amekutana wavuvi na wafanya biashara ya nazi. Nani zaidi? Kwa hiyo guta litabaki kuendelea kubeba nazi au litakwenda kuchukua tunaita makoki kwa ajili ya samaki. Kwa hiyo hapa anatafuta mshindi. Kabumbu bado linaendelea, mpenzi mtazamaji wa Kisiwa Online TV. Hii inaonyesha moja kwa moja live kabisa kupitia Kisiwa Online TV. Nadhani kwamba watu wanatoka kidogo, wanaenda kupata vimajimaji kidogo, unajua kazi na dawa. Watalii mbalimbali pia nao wamesogea katika uwanja huu kuangalia kabumbu kali kabisa ambalo linafanyika katika uwanja wa Utende, kuona jinsi gani wanasapoti michezo. Michezo ni burudani, michezo ni upendo, michezo ni Goli moja pale tayari. Wakati naendelea kutoa jumbe mbalimbali, nakuta kuna goli tayari pale. Coastal Boys wamefungwa goli la kwanza. Refa anasema mpira lete kati. Haya, hii ni kazi kweli kweli. Coastal Boys wanafunga goli la kwanza. Kwa hiyo matokeo kwa sasa ni goli 1-0. Wanapongezana pale, anawaambia tulieni. Ilikuwa shambulizi kali kweli kweli la sintofahamu na hakuna ambaye alitegemea, kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa Kisiwa Online TV. Hii michuano ni mikali kweli kweli. Haya, mpira tayari umeshaikwa kati. Jezi namba 10 nadhani yeye ndo ataanza ule mpira. Refa anaangalia huku na huku kuangalia kama amekaa sawa. Mpira uanze tayari pale, 1 2 3, mpira umekwisha anza. Mpira umekwisha anza mpenzi mtazamaji wa Kisiwa Online TV. Nakwenda kuna mshike mshike hapa na pale, wanakamatana pale, lakini bado mpira unakwenda mbele huku na huku. Nini? Nazungumzia ni faulu. Refa anasema lete hapa. Tulieni. Ya, mpira tayari umeshaanzwa. Piga mbele kule, mpira ule unakwenda ndani pale, anaanguka chini pale, nini? Inakuwa ni faulu. Bayani FC wanakuja wanapiga mpira mbele kabisa, shuti napiga kule mwenyewe, inakuwa ni hatari kule, lakini mpira bado unatoka nje. Mpenzi mtazamaji wa Kisiwa Online TV. Oh! Hii ni kazi kweli kweli. Wanasema pele limemkuta mkunaji. Bayani FC wanaongoza kwa goli moja, kwa hiyo wana nguvu kweli kweli. Kwa hiyo Coastal Boys wana kazi ya kurudisha goli kusudi kwamba kabla kipindi cha pili hakijafika wajue wamefikia wapi. Mchezaji hapa anagaragara chini, refa anakuja ili kuangalia, anamwambia inuka, wewe mtoto wa kiume, sio kidogo tu unaanguka kutafuta vitu, kutafuta faulu. Nyanyuka bwana. Anamvuta mkono, anamuinua. Huyu nadhani atakuwa Manafi. Kocha maridadi, refa maridadi sana naye pia. Haya, faulu pale inapigwa Bayani FC. Piga moja maridadi mbele kule kabisa, anakuja anazuia pale, lakini ngoma bado inarudi. Shike mshike pale, ndege tunduni. Na kwenda mpira uko mbele kabisa kule, lakini bado anarudisha Coastal Boys. Wanaendelea kupambana. Bayani FC piga moja maridadi mbele kwa mbele, inakuwa ni hatari karibu na goli la Coastal Boys kule. Anakuja anawekwa chini pale nini, lakini anakuja ananyang'anywa mpira pale, anatokea jezi namba ngapi ile? Nitakwambia baadaye. Hapo yupo katika upande wa kona kabisa kule, bado anamchenga chenga jamaa, piga moja shuti maridadi kabisa, anakuja pale nini pale, golikipa anawahi na kupiga mbele kabisa kule kuokoa hatari ile katika lango lake. Mpenzi mtazamaji wa Kisiwa Online TV, hii ni michuano mikali kweli kweli ambayo ni ya fainali kabisa ambayo inafanyika kati ya Coastal Boys pamoja na Bayani FC katika viwanja vya Utende, ambapo leo mshindi lazima apatikane. Nani ataondoka na guta, nani atashika ushindi wa pili? Lakini tayari Bayani FC wanaongoza kwa goli moja. Piga mpira kule mbele Coastal Boys kuangalia nani kule na kwenda kule kuja piga chenga kwanza, anakuja anaingia kati pale, lakini mapambano yanakuwa ni makali kweli kweli. Golikipa anakuja anakamata mshike mshike pale, inakuwa nini? Goli la pili pale. Goli la pili. Bayani FC wanapata goli la pili, mtazamaji wa Kisiwa Online TV. Bado Coastal Boys hawajapata kitu. Hii ni kazi kweli kweli katika viwanja vya Utende, mpenzi mtazamaji. Haya. Pia kuna changamoto mbalimbali ambazo zinapatikana katika kiwanja cha Utende, pia mchanga mwingi sana, lakini pia nadhani kwamba kutokana na mazoezi basi inabidi wazoee. Baadhi ya wachezaji pale wanalia, lakini bado mpira haujaisha. Tunaambiwa usikate tamaa katika maisha. Mpira kuna mambo matatu: kushindwa, kushinda au kupata draw. Ona Amechoka sana. Ndio hali halisi. Ile ni bandage au usongo? Ile ilikuwa usongo kuashiria jinsi gani amepania kuchukua kombe, lakini sasa wanapigwa goli la pili bila kupata chochote kwa upande wao. Aya, kazi bado inaendelea, mpenzi mtazamaji wa Kisiwa Online TV, na watazamaji ni wengi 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 kwelikweli katika mapambano haya, na mashabiki tofauti tofauti wa Coastal Boys pamoja na Bayani FC, kila mtu anavutia upande wake. Hii ni sawa na mwamba ngoma kuvutia upande wake. Mpira unakuwa mkubwa kuliko unakuja unapigwa pale katikati, lakini wanaangalia, wanakuja wanaokoa. Bado mpira mapambano, Coastal Boys wanapiga juu kule na kwenda mbele kwa angalau kupasia nani pale nini pale. Refa anasema subiri kwanza. Subiri kwanza. Vipi umeumia? Anamuuliza, lakini anasema hapana, sijaumia. Haya. Haya, Coastal Boys wanakwenda piga chenga kwanza, lakini anakuja na nyang'anywa mpira ule Coastal Boys tena anakwenda piga moja maridadi kabisa kule. Golikipa anakuja anaitema nini pale? Anakamata mpira anakuja anarusha juu, piga mrusha mbele kabisa kule. Bayani FC. Refa anasema lete mpira, mimi ndio mwamuzi. Mimi ndio mwamuzi. Coastal Boys wanapata faulu ile. Coastal Boys wanakuja wanapata faulu. Anaambiwa usiku tanda hapo, kaa pembeni. Kipa anapanga pale ili waweze kuzuia faulu ile ambayo itakuwa imepigwa. Refa anasogea maeneo ya goli kuangalia maamuzi yake ili aweze kuamua kwa usahihi. Anamuita mchezaji mmoja Coastal Boys na kuwapanga vizuri. Anapiga filimbi ile 1 2 3, anaangalia bado kuna sintofahamu pale katika goli. Inakuja inapigwa ile maridadi, inakuja Coastal Boys wanakuja wanarudisha goli la kwanza pale, inakuwa ni goli lile, mpenzi mtazamaji wa Kisiwa Online TV. Namuona pale ya akiwa amechukua mpira anaelekea katikati ya dimba. Kidogo wanakuja kuwa na matumaini.
Na kweli game ni tough, inaonekana pia Coastal Boys wanalitaka ili kombe, maana wanafanya juu chini na wao wapate hata draw kwa ili waingie kwenye hatua ya matuta.
Lakini mchambuzi kwa upande mwingine, wakati game linaanza walianza kwa nguvu, lakini walivunjika moyo kabisa Coastal Boys baada ya kupigwa goli 2-0, na nadhani ili kama waliotea hivi au unalichukuliaje ile goli ambalo wamefunga sasa hivi?
Coastal Boys walikuwa na plan kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza ya hakuwepo, ila kipindi cha pili wakaamua kuingiza ya, na ukimwangalia ya anatokea sana pembeni kwa sababu kidogo mchanga wake sio mkubwa, kwa hiyo ina maana alikuwa anafanya fujo kwa beki za Bayani.
Sintofahamu pale kidogo imetokea, naona golikipa na garagara pale, nini kimetokea pale wakati mchambuzi anaendelea kuchambua, naona pale kuna tatizo kidogo limetokea, ni golikipa inaonekana ameumia kweli kweli. Sasa hatujajua ni nini pale, lakini hebu tuangalie kwanza kama ataendelea kucheza au hataendelea kucheza. Lakini kiukweli mpira ni tough kweli kweli. Unazungumziaje kuhusiana na swala zima la Kipanga Cup na wadhamini? Nadhani ni CRDB Bank, eh?
Wanajitahidi kwa sababu lengo la Kipanga Cup ni kuinua vipaji vya wachezaji katika wilaya ya Mafia. Kwa hiyo ina maana kuleta ligi mbalimbali katika wilaya ya Mafia inasaidia pia vijana kuonekana, kwa sababu mpira ni ajira, mpira ni burudani.
Sawa sawa, huyo ni mchambuzi wetu, ni Mwalimu Mwamba ambaye tunaye katika caption tofauti tofauti za Kisiwa Online TV. Mpenzi mtazamaji, bado kabumbu linaendelea kama tunavyoona hapo. Mpira unakuwa ni wa kutoka. Mpira unakuwa ni wa kutoka, mpenzi mtazamaji.
Leo kazi ipo. Mpira umekwisha anza kule, jamaa anawekwa chini, lakini bado refa anasema twende. Coastal Boys wanakamata mpira. Anashika mpira Coastal Boys bado anapiga chenga ya kwanza pale, lakini anakuja ananyanyua juu. Coastal Boys bado wanamiliki mpira pale, mpenzi mtazamaji, lakini pia kuna sintofahamu, goalkeeper anakuja anakamata mpira. Hii inakuwa ni janja janja upande mwingine, mchezaji kudondoka karibu na golikipa au inakuwaje?
Hapo ukiangalia kwamba jua goli ambao wanacheza Boys kwenye kichani mpira mrefu. Kwa hiyo Bayani FC lakini ulinzi uvivu, ila pia muda uzidi kwenda, muda uzidi kwenda. Kwa hiyo sidhani kama serious kabisa nahisi kwamba ni janja ili kuboresha.
Haya, ujanja vitani, wanasema kwamba vita ni akili na kila mtu hapa ana dhamira ya kutaka kupata kombe. Nadhani kwamba muda unakwenda, muda unakwenda na pia mambo yanaendelea. Nadhani hii ni off time au ni
Ya time kwamba mchezaji wa klabu ya Bayani sio time, sio time kwamba kuna kadi hapa imetoka nyekundu, refa kashika kadi nyekundu, kadi nyekundu, sio half time.
kadi nyekundu? Si. Haya, kadi nyekundu ni mchezaji wa Bayani FC amepata kadi nyekundu pale.
Ile rafa aliyocheza ni mbaya sana. Na ukiangalia alikuwa na kadi, hakuwa na kadi mwanzo na kwa hiyo kutokana na ile rafa ni mbaya, kwa hiyo refa ameamua kwamba moja kwa moja kadi nyekundu.
Afu si ile ni sabu eh?
Yule aliingia kipindi cha pili ni sababu.
Sasa hii inaleta picha gani? Kwa sababu kwanza wao wameshashinda, alafu sasa pia wanakuja wanacheza faulu kama hizi, kwa sababu nilitegemea labda watacheza faulu Coastal Boys kwa sababu wao ndio wapo nyuma eh.
Na mpira umetamatika ndugu mtangazaji.
Mpira umekwisha, kwa hiyo Coastal Boys wanashika nafasi ya pili. Mpenzi mtazamaji wa Kisiwa Online TV, Bayani FC ndio wanachukua kombe la Guta, kwa hiyo litabaki maeneo ya Kiegeani kama unavyoona hapo, washabiki mbalimbali wakishabikia, wakiingia kati kushabikia ushindi. Japo kadi moja imetoka kwa upande wao, lakini pia ni neema ni ya kwao pia ambayo wameondoka na Guta. Guta kwao litabaki maeneo ya Kiegeani, itaendelea kubeba nazi na kuleta pande za mjini. Hivyo mtazamaji wa Kisiwa Online TV, aendelea kuwa pamoja nasi katika caption tofauti tofauti, michezo na vitu vingine mbalimbali ambavyo vipo katika jamii inayotuzunguka ili tuweze kupeana taarifa mbalimbali. Mimi ni mtangazaji wako wa michezo, si mwingine ni Shamo Business au Shamte Kirungi. Nyuma ya kamera si mwingine The Mad Boy HP Plus 1 Emedi Madara, pamoja na mchambuzi wetu ambaye si mwingine ni Omari Mwamba. Unazungumziaje mchambuzi kuhusiana na swala zima la mchezo kabla hatujafunga kipindi?
Bayani FC walionekana wanahitaji ushindi kwa sababu ukiangalia mchezo za ligi mbalimbali zilizopita nyuma yake walikuwa wanafika robo, nusu, ila msimu huu akasema tukubali, lazima tunyakue ubingwa. Kwa hiyo Bayani FC amewakilisha vyema katika kata ya Kiegeani. Kongole kwake, sina la ziada.
Basi mpenzi mtazamaji wa Kisiwa Online TV, na sisi hatuna la zaidi katika viwanja vyetu vya michezo hapo maeneo ya Utende. Tuwatakie kila la heri, endeleeni kuwa nasi katika caption tofauti tofauti, endeleeni kutufuatilia ili kuweza kupata vitu vingi kabisa. Mimi ni mtangazaji wenu kama nilivyosema, niwatakie siku njema. Assalamu alaikum wote, alamsiki.